Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Halafu ule mstari wa 28 unasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ukisoma ile sura ya pili mstari wa kwanza unasema hivi: basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, akaumba mtu. Halafu mstari wa kwanza sura ya pili anasema akaacha. Hivi ndivyo kazi na vitu vyote viliumbwa, Mungu akastarehe siku ya saba. Tunaenda sawa sawa. Ule mstari wa 5 sura hiyo hiyo ya pili anasema hivi: hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea ardhi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sura ya kwanza kama nilivyokuonyesha siku ile, lakini leo nataka nikuonyeshe kwa sura nyingine kwenye mstari hiyo hiyo. Sura ya kwanza nikakuonyesha yule mtu kaumbwa, yupo na ameshabarikiwa, na Mungu naye akastarehe na kustarehe kabisa. Lakini sura ya pili mstari wa 5, yule mtu hayupo kwenye ardhi na mboga hazipo. Alikuwa wapi? Kwa sababu sura ya kwanza yupo na ameagizwa kazaeni, wakabarikiwa. Halafu sura ya pili mstari wa 5 haonekani. Sura ya pili mstari wa kwanza tunaonyeshwa furaha na sherehe kwamba nimemaliza kazi zangu kuzifanya. Kwa hiyo wakati anastarehe, wakati anapumzika, yule mtu hajatokea Eden. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Biblia inaposema siku ya saba Mungu akastarehe, mtu hakuweko Edeni, hakuweko. Maana yake sasa alistarehe akiwa na huyo mtu. Yaani wakati Mungu anastarehe, mstari wa kwanza, alistarehe na huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtu hakufanya kazi ijapokuwa ameagizwa kufanya kazi. Ngoja nirudie. Ngoja niseme hivi. Wakati Adamu amewekewa Eden kule bustanini, maana yake hakuwekewa afanye kazi, wala hakuwekewa ale. Okay, ngoja turudi kwa wana wa Israeli. Waliambiwa hivi, mtaishika siku ya Sabato, mtu asile wala asifanye kazi yoyote, maana siku hiyo Mungu alistarehe siku ya saba, Akaacha kufanya kazi zake alizozifanya. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kutoka kwenye sura ya pili kwamba nilipomaliza kuumba yule mtu alipumzika mpaka sura ya tatu yanaanza matengenezo. Ndipo majukumu yakaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Adamu alipoumbwa hauoni mahali alipoagizwa kula ng'ombe na nyama na samaki, hakuwekewa. Vitu hivi tumevila baada ya anguko. Watu wanielewi. Nasema hivi, vilivyoumbwa vile vitu viliumbwa ili avitawale. Okay. Ngoja tusome hapa. Ngoja tusome ule mstari wa 29 unasema hivi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama, na cha nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kiendacho kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani ya yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Angalia hapapo alipoambiwa wanyama na samaki na kila kitu na ndege ndicho kitakuwa chakula chenu. Aliambia hivi, chakula chenu ni matunda na mboga, na wanyama watakula mboga hizo hizo na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi unisikilize. Mimi kama ulizoea liturujia hapo, ifute kwenye ufahamu wao. Maana mimi Yesu aliponifunulia akaniambia ngoja nikuonyeshe kilichofichika kwenye Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili nilichokifanya. Wakati, kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati Adamu alipokula ndipo siku na Mungu naye akaanza kula. Alikula wapi? Alianza kula siku ile alipotoa yule mnyama akamchinja. Adamu akapewa ngozi, nyama ikatolewa sadaka, ikawa agano. Kwa hiyo akaambiwa, wanyama wote niliyowachukua kwa ajili ya sadaka nitakuwa na shiriki ibada kupitia chakula. Okay. Ngoja nihame hapa, nijaribu kurudi huku. Wakati wana wa Israeli wanaambiwa mtaitunza siku ya saba, ilikuwa inachukuliwa kwenye mfumo wa kwanza wa Mwanzo sura ya pili, kwa sababu ibada ya kumwabudu Mungu ilikuwa imefichwa ndani ya Yesu, ilikuwa haijafichwa kwenye siku ya saba. Ujitahidi kunisikiliza tu, ninakoelekea ni kupana kidogo. Nakwambia hivi, siku ile Waisraeli nilikwambia siku ile hivi, siku ile walipomwambia Musa, huko unakokwendaga kukutana na Mungu kumwabudu, na sisi tunataka twende. Maana yake kama ambavyo unakutana na Mungu na sisi tukamwabudu vile vile kama unavyomwabudu wewe. Maana yake waliposema tunataka tukutane na Mungu, maana yake tunataka tukutane naye tumwabudu. Sasa Mungu, ibada haikuwa ndani ya Musa. Musa akaenda kuuliza, akaomba kibali. Kwa hiyo alipoomba kibali akapewa, akaambiwa waambie waje wajitakase. Kwa hiyo maana yake waambie wajitakase siku tatu.
Maana yake kujitakasa. Kwa nini unajitakasa? Maana naenda kufanya ibada. Ndivyo makuhani waliokuwa wanaingia kwenye lile hekalu, lazima kwanza wajitakase wenyewe kwa nafsi zao, halafu wabebe na sadaka wawatakase watu, ndipo wakutane kwenye lile hema wamwabudu Mungu. Kwa hiyo waliposema tunataka tukutane na Mungu, ile hali ya ndani tangu ile walipoanguka ikainuka ndani ya kukutana na Mungu moja kwa moja, kwa sababu ule uwepo walipoteza, ulipotelea pale Edeni baada ya Adamu kupoteza ile nafasi. Kwa hiyo wakahitaji, na sisi tunataka tukutane na huyo Mungu. Akamwambia okay, hamna tatizo, waambie wajitakase siku ya kwanza, ile ya tatu waje. Lakini angalia, akaambia hivi, pamoja na kuomba nafasi hiyo, hawataupandia mlima huu wa ibada, mimi na wewe watakaa kule. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya kunisogelea bado ina Yesu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakapewa siku waiazimishe siku. Kwa hiyo wakiazimisha siku wakapewa kiwango cha kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya kweli iko katika kusikia. Iko katika kusikia. Wapi? Ngoja tufungue. Ngoja tufungue kitabu Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza unasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa unisikilize. Wakati wanaabudu siku walikuwa wamekoma kusikia. Ngoja niweke hivi. Wakati Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu, kila baada ya siku ya sita, ya saba wanaenda kuabudu, lakini kusikia sauti walikuwa wamekoma. Mnanisikia ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Nasema hivi, kila utakapo sikia, kila sangali. Jambo la kwanza utasikia sauti yangu. Jambo la pili, utatunza hiyo sauti. Halafu jambo la tatu ndo kafanye kilicho ndani ya huo utulivu. Okay, ngoja tuangalie Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5. Kwa nini Waisraeli hawakupewa ibada iliyo dhahiri? Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Inasema, jitunze mguu wako uendapo katika nyumba, uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Mtakapofanya bidii kusikia. Halafu mhubiri nasema karibia usikie. Kwa hiyo ukisikia utatunza ulichokisikia. Ukitunza ulichokisikia, ndani yako kinaanza kuleta msukumo wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kilichomwangusha Adamu alipoteza kusikia sauti ya Mungu. Narudia, nasema hivi, Adamu kilichompoteza ibada na Mungu sio kula lile tunda. Kwa nini? Mungu alipokuja hakumwambia mbona umekula tunda. Alimwambia uko wapi, tuendeleze ibada. Sasa cheki. Yeye wakati akiwa kwenye kutaka kuendeleza ibada, kwenye mwili wake akasikia uwepo wa hofu na woga. Nasema hivi, ngoja nitoe mfano huu. Kwa nini sasa hivi watu wengi wana hofu na woga? Ni kwa sababu wametoka kusikia, wamekoma kusikia. Kwa hiyo wamerudi kwenye ibada ya Waisraeli. Nasema hivi, kwa nini watu, kanisa la Mungu duniani, sio Tanzania, duniani lina hali hii? Maana yake limekoma kusikia, likachukua mfano wa kuabudu. Okay, hebu ngoja tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 ule mstari wa kwanza unasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Halafu ule mstari wa 15 unasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sasa angalia, yule Roho kazi yake ni kusema anachosikia ili wewe ukitunze ndani yako. Ukikitunza kinaibua hali ya ibada. Ngoja nihame huku nirudi tulikotokea, alafu huku nitarudi baadaye. Waisraeli walipewa mfano wa kuabudu, walipewa, hawakupewa ibada, walipewa kupumzika tangu Adamu. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa kizazi cha Adamu, kutoka Adamu mpaka Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu mpaka Rutu mpaka Nuhu, kwa hiyo Nuhu mpaka Adamu. Kwa hiyo walipewa mfumo. Aliyekuwa amebeba ibada bado alikuwa hajakavwa kuja kuanzisha ibada mpya. Kwa hiyo wakapewa mfumo wa Mwanzo sura ya 2. Tulipumzika mimi na baba yenu siku ile ya saba. Wapi? Mwanzo sura ya kwanza waliumbwa mume na mke wakabarikiwa. Sura ya pili wakapumzika. Kwa hiyo kutokea pale Adamu na mimi na uzao wake lazima muitunze hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtakapoitunza hiyo siku, ndipo nitaanza kuchukua kiwango cha utii wenu, namna ambavyo mnanitii, ili nianze kujisikizisha ndani yenu, nikae na nyinyi. Hata nielewa. Nasema hivi, Mungu hategemei akukute kanisani ndio umsikie. Anategemea ukiwa chooni umsikie, ukiwa bafuni umsikie, ukiwa unapika umsikie, ukiwa kwenye gari umsikie. Ili shetani kama unatembea ametuma pepo ndani yako umsikie, akwambie rudi, kwa sababu huko kuna hatari. Kwa hiyo wana wa Israeli walipopewa kusikia, akasema hamna kitu, sisi tunatunza. Sisi cheki, hapa ndipo kanisa wanashindania. Wanashindania wapi? Siku ya kuabudu ya kweli ni ipi? Ni siku ya Sabato, ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo wa Sabato wanaangalia, sisi tulipewa siku ya saba. Wakristo na wenyewe wanasema sisi, Yesu alifufuka juma ngapi? Jumapili. Kwa hiyo ndio siku ya kuabudu. Kwa hiyo hamumwabudu aliyefufuka, mnaabudu siku aliyofufuka. Kwa hiyo Yesu akija mtaani hakutani na roho wa Mungu ndani ya watu, wanamzimisha. Wakija kanisani wanajituni kuanza kusikika na kusikia. Angalia Yohana sura ya 4. Angalia Yohana sura ya 4. Najaribu tu kutawanya tawanya kidogo ili huko mwishoni utakuja unielewe baadaye. Mimi sipingi ibada. Msije mkasema Malendeja ameanza kuleta elimu mpya. Anatuzuia. Maana nyinyi huwa ni wepesi kusema kuna mhubiri mpya anakuambia amekuja na elimu ya ajabu. Anasema tusiende kusali Jumapili. Mimi sisemi msisali. Nataka nikuonyeshe kabla hujaenda kusali wewe umeshaanza kusali. Jumatatu usali, Jumanne usali, Jumatano usali, Ijumaa Alhamisi usali, Ijumaa usali, Jumamosi usali, Jumapili usali. Kwa hiyo ukija ndani ya kanisa hautasumbuka siku ya Jumapili, maana ulianza kusali ukiwa barabarani, ukiwa kazini, ukiwa unalima, ukiwa unaufua, ukiwa unapika, ukiwa unaosha vyombo. Biblia Paulo akasema kila tendo tendeni kwa neno, tendeni kwa neno, tendeni kwa Bwana, maana kila mtu atapewa hesabu yake. Kwa hiyo ukiwa ukishaamka, Paulo akasema ikiwa kuishi kwangu ni Kristo, ikiwa kuishi kwangu ni matunda ya kazi yangu, basi nitakalolichagua siku kila siku nikiamka silitambui. Kwa hiyo nikiamua leo kudeki, najua ni Bwana amesema nideki. Kwa hiyo nikiamua kuimba, ninajua Bwana amesema niimbe. Nikiamua kulia, najua Bwana amesema nilie. Nikiamua kuhubiri, ninajua Bwana amesema kuhubiri. Kwa hiyo sitegemei madhabahu ya kanisani kuhubiri. Nikipigwa stop, usihubiri hapa, ninasema Roho wa Bwana unanielekezea wapi? Maana ndani yangu nakusikia unasema. Kwa hiyo hutashindana na mhubiri, hutashindana na mchungaji wako, hutashindana na nani. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ndani yako unasikia sauti. Sasa angalia, wengi wanasikia lakini hawatunzi. Kwa hiyo kama hawatunzi, wakitaka kwenda ibada imekufa. Angalia Yohana sura ya 4 inasema hivi, ule mstari wa 19 unasema, tuanze mstari wa 16 unasema hivi, Yesu akamwambia, nenda ukamuite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mme, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mmeo, sio mme wako. Hapo umesema kweli. Mstari wa 19 unasema hivi, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa wewe u nabii. Sasa nisikilize. Ule mstari wa 20 unasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Wakati anasema yule mama ni Msamaria, hachangamani na Israeli, na Mungu wa Israeli hachangamani naye. Kwa hiyo watu wote wa mataifa Walipaswa kwenda Yerusalemu kuabudu. Wanaabudu nini? Kutunza ile siku ya Sabato, siku ya saba. Maana siku hiyo alistarehe, siku hiyo alistarehe. Kwa siku Yesu alipokuja akaanzisha mfumo wa ibada mpya. Angalia alivyomjibu. Ule mstari wa 21 unasema hivi. Yesu akamjibu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Wala kule. Kwa nini? Maana kule kunategemea siku ndipo muende. Sasa mimi nimeleta ibada nyingine ambayo haitegemei mlima wala haitegemei siku. Inategemea usikivu na unyenyekevu na utii wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kiwango cha Yesu kukutumia. Angalia Yesu alivyomwambia yule mwanamke. Ule mstari wa 22 anasema, nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Wapi? Tunaabudu mbinguni. Wapi? Maana wale makerubi na maserafi na wenye uhai wanne wanasema mtakatifu, mtakatifu. Hawategemei saa, hawategemei dakika, hawategemei siku. Ni mtakatifu, ni mtakatifu isiyokoma. Kwa hiyo sisi tunaabudu wapi? Kule. Halafu nyinyi mnaabudu kitu msichokijua. Kwa hiyo siku wanaanguka na kusujudu, hawachoki, hawainami, wao masaa yote wanainama na kuinuka wakisema wastahili, wastahili kupewa heshima na utukufu. Nao neno hilo walisema asubuhi na jioni na usiku na mchana. Kwa hiyo kama mapenzi yako yanavyotimizwa mbinguni, kufanya nini? Namna wanavyoabudu ndivyo nataka kiwango cha ibada kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiacha hiyo kusikia ndani yako, utahesabiwa umerudi kuitafuta siku maalumu ya kuabudu. Kwa hiyo utajikuta umerudi kwenye siku ya kupumzika ambako Yesu alishatoka kupumzika, kwa sababu kanisa lilipoingia kwenye anguko akaacha kupumzika, akarudi kwenye matengenezo, akasubiri kila siku mwenye dhambi kuokoka, mbinguni pawe na furaha. Asipoenda mwenye dhambi mmoja, mbinguni panakuwa na huzuni. Kwa hiyo anakuwa anatafuta mtu anayesikia kwa bidii, amfuate nani mwenye dhambi, wapi amekwama, anataka kumezwa na kuzimu, ili asikizwe sauti yake. Atakapoisikia akaitii, anafanana na walioko mbinguni wanaosema mtakatifu, mtakatifu, maana wanasikia sauti yake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia hivi, ninyi mnaabudu. Angalia, kiwango cha utukufu kimeondoka kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekoma kusikia. Utakapofanya bidii kusikia, ndipo nitakapokubariki. Kwa hiyo sikubariki kwa sababu naomba. Baraka haziji kwa sababu umeomba, zimekuja kwa sababu umeongeza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, turudi kwenye Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Ule mstari wa 17 unasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti Ambao nalikuagiza nikisema usiale. Sasa sikiliza, uharibifu wa ardhi ulikuja alipopungua kusikia. Wakati anaambiwa ardhi imelaaniwa, wakati anaendelea kusikiliza ardhi haikulaaniwa. Kwa hiyo alipopungua kusikia, uharibifu ukaingia. Hawa watu wanaambiwa usipotaka kusikia sauti yangu, laana hizi zitakuijilia. Kwa hiyo watu wanajuta kuwa mjini leo, wanasema bora kijijini. Wakifika kijijini wanasema na kijijini bora mjini. Kwa nini? Maana Mungu hategemei. Wakati Ibrahimu anakimbia Misri, hakukimbia kwa sababu njaa, hakukimbia kwa sababu ni njaa. Alisukumwa akimbie Misri ili weje akauchukue wokovu. Tojanielewa. Kwa nini Mungu alimnyamazia? Kwa nini wale watu wa mji ule wa Kanani wao hawakukimbia njaa? Maana Biblia inasema hivi, wakati wa Ibrahimu kuliingia njaa Kanani, Ibrahimu na mke wake wakateremkia Misri. Halafu Farao akamwona mke wa Ibrahimu mwanamke mzuri, akamtaka. Kwa hiyo njaa ikarudi wakati wa pili kwa Isaka, naye akataka kukimbilia Misri. Sasa angalia, anataka kukimbia Misri, wokovu umeshatoka Misri. Akaambiwa, lo, usiende Misri kama baba yako. Kwa nini? Maana Ibrahimu ni kama Kristo. Kila walio wa imani ni wana wa Ibrahimu kutoka kwa Kristo. Sasa cheki, Yesu alikuwa ndani ya Ibrahimu ili kuibeba imani waaminiwa. Kwa hiyo sisi, angalia inavyosema, inasema hivi, walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Lakini leo hatuna Ibrahimu, tuna Yesu. Kwa hiyo tunamwamini Yesu, halafu baba yetu ni Ibrahimu. Ngoja nirudie hii. Kwa nini Yesu hakuja kuendeleza hii ibada waliokuwa wanafanya Waisraeli? Kwa sababu ibada ya kumwabudu Mungu iko ndani yao. Kwa hiyo inabidi ni wazae kutoka, muondoke kwa asili ya Adamu, niwarudishe kwa asili ya kwangu. Kila asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ili umwabudu Mungu ni mpaka ni kuondoe asili ya Adamu. Maana nikikuacha kwenye asili ya Adamu itabidi uabudu siku mpaka wokovu utakapokuja. Kwa hiyo kwa kuwa wokovu umekuja, inabidi niwazae tena mimi mara ya pili. Kwa hiyo nikiwazaa mara ya pili, ibada maana yake inabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutaenda mbinguni kwa sababu tunaijua na Yesu. Yesu anategemea kiwango cha kutawala ufalme wa Mungu kwanza. Hakuleta ufalme wa mbinguni, alileta ufalme wa Mungu kwanza ili sisi tuweze kuingia. Tuliuondoka wapi? Tuliuondoka Edeni. Kwa hiyo ule ufalme ukarudishwa katika roho. Kwa hiyo kila anayesikia anafananishwa yuko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kwanza uingie ufalme wa Mungu ndipo uje uende kwenye ufalme wa mbinguni. Nasema hivi, ngoja tufungue hapa. Hebu fungua Luka 17.
Mimi najua huyaelewi maana ni magumu. Na kesho tunarudi hapa hapa mpaka kieleweke. Watu ibada zimekoma. Wamekuwa na hasira, wamekuwa na chuki, wamekuwa na wivu, hawasameheani, hawaachilii. Wakisema nimekusamehe, hawaachilii. Kwa hiyo Mungu hategemei kusamehe, anategemea kuachilia. Anasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Kwa hiyo ukisamehe halafu moyoni mwako ikabaki kumbukumbu, sitakusahau, ujue haujaingia kwenye kiwango cha Mungu. Kwa nini? Maana yeye husamehe na no. Biblia haisemi anasamehe na kusahau. Kwa hiyo kama umekorofishana na jirani yako au ndugu yako au mtoto wako, unasema wewe mtoto sitakusahau kabisa, ujue bado. Kwa nini? Tazama, akiwa ndani ya Kristo ya kale. Kwa hiyo ya kale matukano, kutokusamehe, kutokuachilia. Kwa hiyo kama sisi leo tunaosema tunamwabudu Yesu halafu tunachukiana, maana yake tunarudi kwenye dalili ya ibada. Wakale walisema ni jino kwa jino, ndiyo sahihi. Watu ni wana jino kwa jino. Okay, tumesema kitabu gani hapa? Luka 17 mstari wa 20. Tusome. Unasema Luka 17 ule mstari wa 20 unasemaje? Unasema hivi: na walipomuuliza Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule. Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa mbinguni. Ni vitu viwili tofauti. Ufalme wa mbinguni ni mamlaka yake na enzi yake. Ngoja nirudie. Ngoja nitoe mfano huu. Ukisema ikulu ya rais, mahali ambapo mamlaka yake inakaa na utawala wake, halafu mkuu wa mkoa wa mji huu anafanana, hafanani na raia wa mtaani. Kwa nini? Ili umjue ni mkuu wa mkoa, usemi wake unakuwa wa ikulu akiwa Mwanza, mwenendo wake ni wa ikulu akiwa Mwanza, mavazi yake ni ya ikulu akiwa Mwanza, maamuzi yake ni ya ikulu akiwa Mwanza. Kwa hiyo akiitwa na rais ikulu hahitaji maandalizi ya kujiandaa, maana alishajiandaa. Watu hawanielewi. Yeye yupo hapa. Ulishawahi kumwona amevaa pensi? Mbona wewe unavaa halafu uogopi? Na uko kwenye ufalme wa Rais Samia. Kwa sababu ukitaka kufanana nao mpaka na mavazi yake unafanana nayo. Angalia, Yesu alitoa mfano mmoja akasema hivi, ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali wawili, umefananishwa na wanawali wawili.
Wawili wapo, watano wapumbavu, watano wenye busara. Ufalme wa mbinguni umefananishwa. Kwa hiyo ili Yesu aje akukute unafanana, namna anavyowaza na wewe uwaze, namna anavyosema na wewe useme, namna anavyoamua na wewe uamue, namna unavyotazama na wewe utazame, kila unachokifanya ufanane kule juu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hasemi kama maagizo hayajatoka Ikulu, kwa sababu siku akiaulizwa, akikutwa amesema kuyatoka kwenye akili zake, jambo la kwanza itaandikwa barua kutoka Ikulu kwamba maagizo hayo nani kakupa, na huo usemi nani kakupa. Sasa Yesu anauliza watu wake, mmebadilisha usemi. Anauliza huu usemi mmetoa wapi? Haya maamuzi mnayoamua yametoka wapi? Haya maongezi mnayoongeza yametoka wapi? Kumtazama namna hiyo ndugu yako kunatoka wapi? Unavyofikiri, nani anafikiri? Nani amekufundisha? Kwa hiyo anakuona uko ndani ya unautaja ufalme wa mbinguni, lakini hauko nje ya Tanzania. Utaitaja Tanzania ukiwa Denmark, haikusumbui kuwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akitokea atabaki, utabaki. Sasa angalia tulikorudi. Tumerudi kwenye ibada ambao wenzetu hawakumuona Mungu. Nasema hivi, sisi ndio maana Mungu anakuwa vigumu anapotaka kujifunua ili akutumie, ili aseme na wewe. Unaanza kutafuta taswira, sijui Mungu anatokea wapi. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mimi niliufanya. Nilipookoka kila kitu kimefyekwa, hela zimeondoka, kila kitu nilichokuwa nacho kimeondoka. Maisha yakaanza kuwa magumu. Nikiwahubiri wengine wanabarikiwa, mimi niko vile vile. Nikienda kuhubiri naambia Yesu anaponya, wanapona, mimi hamna. Nikiwahubiri Yesu anabariki, unashangaa baada ya wiki mwezi mmoja yule mtu anabarikiwa, anakupigia simu au anakuja kushuhudia, mtumishi, yale maombi ulioniombea kwa kweli nilimuona Mungu, mimi sijamuona. Nikakasirika, nikasema sasa Mungu nakufuata huko huko. Siku moja mchana nimekaa nimewaza, nikasema huyu Mungu hanijui. Nilisema hivyo kabisa, nikasema huyu Mungu hanijui. Mimi nikamchukulia Mungu kama ambavyo naweza nikawaamuru wa nyumbani kwetu tu kwamba wewe usinisumbue, na yeye nikamweka kwenye engo hiyo hiyo. Nilikuwa na maombi mabaya mno mimi. Ndio maana Mungu alibidi tu sasa awe ananitokea moja kwa moja, kwa sababu maombi yangu ukiyasikia wewe unafia mlangoni. Nikaamka nikaenda chumbani, nikaanza kusema nina hasira, nimejaa hasira, sina hela, halafu muda huo natakiwa niende nikahubiri, halafu kusudi na kwake, halafu hela hamna, halafu ananiambia nenda ukahubiri. Nahubiri nini? Nilipoingia chumbani nikasema, wewe Mungu hunijui, wewe muuaji. Hivyo nilikuwa naomba. Nikasema wewe ni muuaji, nimekusikia umeuaua tu tana huko Israeli, sasa niko hapa na mimi leo niue, niue. Wakati huo ninaomba. Mungu huwa anamchukulia mtu na upumbavu wake, kwa sababu alikuwa anajua sijui, na kweli nilikuwa sijui. Niliomba nikamaliza, nikafumba macho, nikasubiri upanga, maana nasikiaga na upanga utatokea huku au huku au nyuma yangu. Kwa nikaanza kutafuta hisia, kifo kinatokea wapi? Nimetulia pale, nikafungua macho, sioni chochote. Nikasema umeniogopa. Nikatoka nje. Nilipofika mlangoni, nikaona kama maelfu ya watu, halafu nikajiona nimevua nguo mbele yao.
Uso wangu alivua ile hali ya kibinadamu, akaniwekea haya, nikajiona kumbe, akaleta hali ya malaika, namna ambavyo nimemtukana Bwana. Nilirudi ndani, nimeinama chini, nikajikuta naanguka, namwambia Mungu, mimi sijui kuomba, nifundishe, sijui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza hapo usiku akanitokea, ameshika Biblia yake, ameweka namna hii na fimbo yake alikuwa nayo. Akaja mpaka kwenye kitanda nilipolala, akasema amka, nataka nikufundishe. Akaamka, akanifunulia kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, kwamba kumbukumbu zangu zote. Musa aliandika vitabu vitano, ni sawasawa na vipawa hivi vitano: Mwanzo kwa kuumba, 2 Kutoka, 3 Hesabu, 4 Kumbukumbu, 5 Mambo ya Walawi. Manake makuhani. Akamaliza. Kasome huduma hizi, kazisome kwenye Waefeso, zipo. Mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti na mwalimu. Unafikiri kwa nini Musa amefanana kwenye kundi la Yesu na Adamu? Tukuja nikuonyeshe siku nyingine kwa nini Musa ametajwa kwenye Mwanzo, kwenye Warumi sura ya 5 kwamba mauti ikawatawala tangu Adamu mpaka Musa. Ni yeye nani? Naye ikawafikia hata wale wasiofanya kosa lifananalo na Adamu. Kwa nini Musa amekuwa wa pili kutoka kwa Adamu? Yeye ni nani? Na kwa nini alipewa zamana ya kuandika kitabu cha Mwanzo? Tukuja nikuonyeshe. Najaribu kukuonyesha hiki namna wenzetu walivyonyimwa ibada ya moja kwa moja. Kitabu cha Waebrania tumalizie hapa. Tutakuja tuendelee tutakapokutanaga hapa. Waebrania sura ya 5, sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza nasema hivi: basi hata agano la kwanza lilikuwa lina kawaida ya ibada, na patakatifu pake palikuwa pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ili ile ya kwanza mlimokuwa na kile kinara cha taa na meza ya mikate ya maonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ya ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Mstari wa 5, na juu yake makerubi ya utukufu yakifunikia, yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivyo kimoja kimoja. Kwa hiyo Paulo akaonyesha kwamba sina muda wa kueleza kwamba mana ilikuwa kazi yake nini, zile mbao kazi yake nini, fimbo ile kazi yake nini, ile kopo kazi yake nini. Sasa sina muda huo wa kueleza. Yeye lengo lake alichokuwa anaonyesha, anawaonyesha ibada ya moja kwa moja kumwendea Mungu imeshaanzishwa. Waisraeli na Waebrania wanamwambia sisi tutaenda hekaluni siku ya saba, tumsubiri hapo. Yeye anawaonyesha, sikilizeni, ile hema ya kwanza ilikuwa na kawaida ya ibada ambayo kazi yake ilikuwa ni kila siku ya saba watu wanaenda kupumzika, walikuwa hawaruhusiwi kula, hawaruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo ndivyo Adamu alivyofanywa. Alipomaliza kuumbwa sura ya kwanza, sura ya pili wakapumzika. Maana yake hakula, alikula siku ile akaasi moja kwa moja. Siku anakula akaasi na kuasi. Kamuulizeni Mungu atawaambia, atawafunulia haya. Siku Adamu anakula lile tunda, ndipo siku akaasi. Ndiyo maana Huoni sura ya pili inaeleza kura. Sura ya pili inaeleza pumziko, inaeleza kazi aliyopewa ya wanyama, halafu inaelezwa na mwanamke kupewa. Sura ya tatu linaingia anguko. Kwa sura ya pili hakutumika kura. Wakati Mungu anashuka kule ndani, kila jua baada ya kupunga alikuwa anashuka ili kujitazamisha na kumwangalia namna ambavyo uaminifu wake wa kuendelea kudumu, kuendelea kumsubiri Mungu na kuendelea kumwangalia. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akiona sura yake anajifurahia, kama ambavyo Biblia inasema Adamu ni kioo cha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajionyesha sawasawa na sisi. Wapi? Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 17 unasema alitukomboa kwa kusudi lake na mapenzi yake ili tuwe sifa ya utukufu wake. Maana yake akikuona wewe namna unavyoenda, unavyotembea mbinguni, anakuwa anasifiwa. Anasema kwa kuwa uliwanunua, ulichinjwa, ukawanunua watu wa kila kabila na taifa na jamaa, ukawafanya makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo wanamilikije? Maana wanakusikia unawapa ufalme, wanakusikia unawafanya kuwa makuhani. Kwa hiyo nao wanamiliki na kufanikiwa. Kwa hiyo mataifa yote yananyenyekea chini yake. Na Yesu naye akasema nitawaleta wote wajiitao kuwa ni Wayahudi, nao ni waongo, nao watapiga magoti mbele yako. Lakini tazama sasa hivi unavyopiga magoti kwa wapagani ili upate chochote, kura. Kwa nini? Umeacha ibada. Umeacha ibada. Angalia watu, hayupo anayemsikia Mungu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikiomba na kumwambia naomba kitu, akaniambia sijakuita hivyo. Akaniambia ongeza kiwango cha kunisikia. Kwa hiyo siku nikipunguza kumsikia nalala njaa. Siku nikipunguza kumsikia nalala nje. Siku nikipunguza kumsikia nafukuzwa kazi. Basi pamoja na taaluma yangu ya ujenzi, tangu nimeanza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unateseka wewe? Kwa sababu umepunguza kusikia. Kwa sitegemei kwenda kanisani kwanza nikamsikie Mungu ili nije nikuhubiri. Nategemea kumsikia Mungu nije nikuhubiri. Kwa hiyo nikiamkaga usiku nikiamka asubuhi naanza kuomba kutubu. Naanza kusema Mungu, pengine umesema na mimi sijakusikia, naomba kukusikia tena. Umejaribu kusema na mimi, ufahamu wangu ni mdogo. Maana tangu kizazi cha kwanza katika ukoo wangu na kizazi cha pili na kizazi cha tatu na kizazi cha nne ambacho ni sisi wenyewe, hawakuwahi kukusikia. Walisikia miungu wakaabudu miungu. Kwa hiyo Mungu, nami niliunganishwa katika hicho kizazi. Kwa hiyo kutokea hapo sikuwahi kukusikia. Masikio yangu yaligeuzwa katika roho ili yaendelee kusikia miungu. Kwa hiyo Mungu, nimelala usiku, pengine umesema masikio yangu yameziba, naomba kukusikia tena. Lakini watu wanaamka tu, saa ngapi sasa hivi? Ni saa 1. Alafu unataka uwe na upako. Angalia inavyosema. Sijui mimi kama sijui. Najaribu tu kuonyesha. Hebu tusome ule mstari wa 7 unasema hivi: lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu hakuingia peke yake mara moja. Huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala pasipo damu aitoayo kwa ajili yake ya nafsi yake na kwa dhambi ya kutokujua za hao watu. Maana yake kuhani yule aliyekuwa ameteuliwa hapo kwanza aliwekewa muda wa kukutana na Mungu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kabla hajaingia kwenye lile hema, kwa sababu kulikuwa na mapazia, Mawili. Pazia la kwanza ndiko wanakaa kule. Kwa hiyo huku pazia la pili, huku ndiko sanduku la agano. Haruhusiwi mtu mwingine kuingia, ni mmoja peke yake. Ili akafanya nini? Asikizishwe ibada, naye aje wasikizishe wenzie. Kwa nini? Kwa sababu ametolewa katika ukuhani wa Lawi. Alikotokea nani? Alikotokea Musa. Kwa hiyo maana Musa baba yake alikuwa Lawi. Kwa hiyo kama alikuwa Lawi na mama yake alikuwa Lawi, kwa hiyo ukuhani wa kwanza na ibada ya kwanza ulikuja kwa ukuhani wa Lawi. Kwa hiyo alikuwa anaingia mmoja kama alivyokuwa anaenda Musa kwenye mlima wa Sinai kumsikia Mungu ili alete taarifa. Kwa hiyo alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanatembea na hiyo liturujia ya mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri, wanaenda hizo siku sita, siku ya saba inabidi waje wapumzike, wasikie yale yale maonyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja akaanzisha hema ya pili ambayo si ya dunia. Akasema mimi nakuwa kuhani wenu milele. Kwa hiyo kila mtu atakuwa kuhani sawa sawa na Ufunuo 5. Kwa hiyo ataingia saa yoyote anayotaka naye atasikilizwa. Ataingia saa yoyote anayotaka naye atalia, atasikilizwa. Ataingia muda anaotaka yeye. Akisema naitaka kuingia saa 1 asubuhi, anaingia anasikilizwa. Akisema nataka kuingia saa 2 asubuhi, anaingia anasikilizwa. Akisema nataka kuingia saa 8 usiku, na yeye mwenyewe anasikilizwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu awezaye kuja kwa Mungu mpaka anijue kwanza mimi, kwa sababu Mungu yuko ndani yangu, hayuko ndani ya Musa. Mimi ndiye nimembeba mimi. Kwa hiyo hakikisha tu uwe umezaliwa mara ya pili, ili Roho Mtakatifu akubebe, kukupeleka, kukusikizishia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia watu wanavyomzimisha, wanataka kujiendesha wenyewe. Uko kwenye ibada ipi? Na kama uko kwenye ibada ya Yesu, kwa nini kiwango cha utukufu ulicho nacho? Kwa nini unasumbua kusikia? Kwa nini usikii maonyo ya viongozi wako makanisani? Kwa nini watumishi hawasikii maonyo? Ni kwa sababu wamepungua, wamekoma kusikia. Kwa nini watu wao hawasikii maonyo? Kwa sababu wamepungua, wamekoma kusikia. Kwa hiyo wasiposikizishwa na mtu fulani, wewe ukitumwa kwao hawatakusikia. Nawaambieni. Kwa hiyo Mungu anaturudisha kwenye ibada ile. Kwa hiyo ukisharudi kule katika roho, unaonyesha uwepo wa Yesu haujaja. Ndio maana uwepo wa mafuta umekuwepo. Uwepo wa mafuta umekuwepo. Kwa hiyo akikusikia wewe unamtukana yule, hamhukumu yule, anakuhukumu wewe uliyejua kwamba wakati huu sio uwepo wa mafuta. Kwa hiyo anakutafuta wewe kwenye hiyo saa unayomtukana yule, yeye amejaa kiwango gani ndani yako, ili wanaoenda kwenye mafuta wasiende. Nasema hivi, shida sio mafuta ya manabii kuweko. Shida sio manabii kuwepo. Shida wale waliopewa nafasi ya kusikia wanasikia kiasi gani? Kwa sababu Yesu anatisha kuliko mafuta, ana nguvu kuliko maji, ana nguvu kuliko sabuni, ana nguvu kuliko kitambaa. Yeye sauti yake ilihamisha milima, sauti yake ilihamisha maji, sauti yake ilitenga maji yakajitengeneza yakawa ziwa, yakawa bahari. Sauti yake ilitoa chini mimea na wanyama. Sauti yake aliumbwa mtu kwa mfano wake. Sauti yake inatosha, dunia nzima ikatetemeka. Sauti yake inatosha, watu wote wakasema hakika tunamsikia Bwana, hatuhitaji kumwona kwanza, ila moto wake na tetemeko lake tutakufa sisi. Kwa hiyo Musa, simama utusikizishe, inatosha peke yake. Kwa nini amepungua? Watu wamekoma kusikia.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimesema kile ulichonifundisha leo kukileta kwa watu wako. Ndiyo maana Bwana unapata shida sana, unawataka watu hawa, umewachagua ni zaidi ya malaika, wana upako mkubwa, wana utukufu wa ajabu, maana wana utukufu kuliko wa malaika, wana utukufu wameshana wewe. Bwana Yesu ulisema nimewapa utukufu ulionipa, lakini wa utukufu shetani ameuiba, amewaondolea sauti ndani yao, wamekuwa wa kutegemea nyakati na majira na siku ndipo wasikie. Mungu, naomba rehema kwa ajili yao, naomba rehema ya mawazo yao, naomba rehema ya Bwana. Ndiyo maana wamekuwa wakuteseka, wanateswa na shetani, kwa sababu Waisraeli walipoondolewa kusikia, shetani aliwatesa, aliwafunga magonjwa mazito. Nawe kweli Yesu ulipokuja uliwakuta watu walikuwa wamepigwa laana. Ndivyo imekuwa nyakati hizi. Mungu, katika jina la Yesu tunahitaji msaada wa kusikia. Ili tukisikia nguvu zako zinaonekana, tukisikia Bwana upako wako unaonekana, tukisikia Yesu kibali kila mahali tunapata, tukisikia Bwana serikali itapiga magoti, watasema katika nchi yuko Mungu wa Ibrahimu na Isaka, kama ambavyo Danieli alisikia Nebukadneza akapiga magoti, namna ambavyo wakina Meshaki walisikia wa mataifa yakaamulia kumwabudu Mungu wa Ibrahimu. Bwana, kama Yusufu aliposikia Farao akasema, tupate wapi mwingine atakayefanya mambo haya? Mungu, ninaomba juu yao, ninaomba juu yao, na walioko hapa na wasiokuwepo hapa, ninawaombea akili zao. Bwana, akili zao zimeshughulishwa na mambo mengi. Unajaribu kusema na akili za watu, lakini Bwana zimeshughulishwa na vitu vingi. Unataka kujifunua ndani yao, unataka kuwafanya kuwa tunu. Bwana, wewe umeketi kwenye nuru isiyokaribiwa, lakini mtu wa sura yako ulimpa nafasi ya kukukaribia, ukasema utaketi nasi katika kiti cha enzi cha baba yako. Lakini Bwana, tunafananishwa kama dhahabu isiyosafika, tumetupa kila mwanzo wa njia. Katika jina la Yesu ninaomba Roho Mtakatifu, samehe hawa watu, naomba kibali juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Mungu, dhihirisha ndani yao ibada, ndani yao pamekoma, ndani yao pamekauka, hawasikii tena ile nguvu ndani yao, hawasikii tena ule upako ndani yao. Kila wakisikia mahali kusimama, wanasikia kukauka, wanasikia kutoka. Wingu la utukufu ya Bwana limekoma juu yao, kwa sababu sauti imekatwa kutoka juu. Mungu, nakuomba ila wingu la utukufu katika anga hizi, katika nafasi zao, katika jina la Yesu ninaombea Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu yakalainishe hiyo mito iliyokauka, yakalete bubujiko. Bwana, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wanaosikia kuchoka wajaze nguvu ya Bwana, kiu ya mioyo yao wanakutaka wewe, katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba, ninakuomba, ninakuomba e Bwana, hata mimi uliyenipa nafasi ya kuwafundisha watu hawa Bwana, naomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Pengine nimewafundisha kwa mawazo yangu, pengine akili zangu zimetumika pakubwa. Mungu, nakuomba unisamehe, unipe nafasi nyingine ya kusema nao tena, ili kwa neema uliyotupa tupate kukujua, tupate kukulingana, maana unataka tusihirishwe katika dunia hii iliyoharibika, ili kila atakayemwona aliyoko mahali hapa aseme nimemwona Bwana ndani yako. Mungu, katika jina la Yesu, ili kanisa lako likapata heshima, Likapata heshima, likapata heshima, likapata heshima, likapata heshima. Kila mahali ambapo shetani ametengeneza mlango pa kuharibu ili kuondoa ibada, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikapite, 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 ikapite ndani yako, ikapite ndani yako. Mafuriko ya Roho yakajaa ndani yako, ukafurika nguvu. Pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Kila mahali ambapo hata kama ulikuwa umefungwa, pakalainishwe, pakafunguliwe, ukaponywe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mungu, nguvu zako, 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 sitembee, sitembee. Ninawaombea, nawasogeza kwako kwenye kiti cha rehema, ninawasogeza, ninawasogeza. Huo moto, moto wa Roho Mtakatifu ukapite, uangukie kama wale mitume, ukasimama juu yao, zile ndimi za moto zikashuke, zikashuke, wapate kukusikia. Semi zao Bwana zikabatilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakushukuru Yesu kwa sababu umetupa neema hii ya kukusikia hata siku ya leo. Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi. Nguvu zote za uharibifu, nguvu zote za uharibifu, nguvu za giza, moto wa Yesu ukashuka katikati, unawatawanya watu hawa, unawatenga na uwepo wa Bwana. Nguvu za Bwana, malaika wa Bwana aliye na upanga akasimame katika malango yako, akasimame. Nguvu za Bwana usisikie kuchoka kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umetusikia katika jina la Yesu Kristo. Amen.